Unaoona hapo hao ni watu nyomi la watu waliokuwa wamehudhuria kwenye tamasha hili la rapper Travis Scott huko Houston, Texas nchini Marekani, kwenye eneo liitwalo NRG Park, mahali ambapo Travis kupitia tamasha hili alilolipa jina la Astroworld, hii ni jina la albamu yake iliyotoka mwaka 2018, alikutana na mashabiki zake. Show hii ilikuwa ni full pack, yani air sold out kwa mashabiki 50,000 kuhudhuria, huku Travis akisindikizwa na Bad Bunny, SZA, 21 Savage na surprise guest toka kwa Drizzy Drake. Tamasha hili lilipangwa kufanyika kwa siku mbili, yani jana Novemba 5 na leo Novemba 6 huko huko Houston, lakini kwa taarifa zilizotoka hii leo ni kuwa show hii ya leo imekuwa cancelled kutokana na majanga yaliyotokea kwenye show ya jana. Imeripotiwa hii leo asubuhi na maofisa wa usalama kuwa jana kwenye tamasha hili, wakati show ikiendelea, mashabiki walianza kusukumana kuelekea karibu na stage, na kutokana na wingi, yani umati mkubwa wa watu, ilipelekea watu kukanyagana na wengine kuanguka hadi kuleta taharuki kwa mashabiki wengine. Askari mkuu wa zimamoto aitwaye Sam Pena anasema kwamba kusukumana huko kulipelekea watu kujeruhiwa vibaya sana, ambapo watu 28 walioishwa hospitalini kutokana na mshtuko wa moyo kwenye tukio hilo, huku wengine takriban 300 walipewa matibabu hapo hapo baada ya tukio kutokea. Leo pia zimetoka ripoti mpya juu ya vifo vya watu 11 toka 8 kama ambavyo ilikuwa imeripotiwa hapo mwanzo, ambao waliumia vibaya sana, huku chanzo kikidaiwa ni mshtuko wa moyo. Travis Scott siku ya jana alipokuwa on stage mida ya saa 3 hivi ilibidi asimamishe show baada ya kuona mvutano mkubwa wa mashabiki, huku ambulance zikionekana kusogea kwa mashabiki kwa ajili ya kutoa msaada. Ni kwenye msukumano huo ambao ulipelekea pia mashabiki kuvunja mageti ya eneo ambalo tamasha hili lilikuwa likifanyika. Kwa sasa waandaaji wa tamasha hili la Astroworld wamekubali hii leo kucancel show ya pili ili kuruhusu uchunguzi kufanyika na rapper Travis Scott mwenyewe kutoa ushirikiano. Hii si mara kwanza kwa tukio kama hili kutokea kwenye show ya rapper Travis Scott huko kwao Houston, Texas, kwani mwaka 2019 watu watatu walikimbizwa hospitalini mara baada ya kuwa kwenye serious injury walipokuwa wakizongana kutaka kuingia kwenye show ya msanii huyu. Travis anaonekana kupendwa sana na mashabiki wa huko kwao ambako ndiko alikozaliwa. Hii hapa ni SNS, mimi ni JM.